Anachukua simu, anaingia kwenye simu, anaenda kuangalia kuna tukio gani lililotokea duniani. Tena inawezekana ile tukio la duniani la watu wachafu hawana maana yote, wana muziki, wasanii, sijui watu gani, ndio analokimbilia ile. Atakaa hapo kwenye simu muda wa lisali moja au nusu saa au nusu au saa moja au mpaka mwingine masaa 2, anaangalia mule tu. Unao muda wa kusema mimi nakaa nazungumza na Mungu wangu? Yaani lazima mtu awe na muda kama huo. Ndio anasema Mtume, mtu wa namna hii anakuwa ana akili kwa Mwenyezi Mungu. Hata ile la ilaha illallah basi mara 300 uwe nayo, ni muda huo, kaa pembeni. Ile la ilaha illallah, jadidu imanakum, jadidu innal imana la yukhlaqu kama yukhlaqu thawb, fajadidu imanakum akthiru min qawli la ilaha illallah. Mtume anasema imani hii inachakaa, imani inachakaa kama nguo inavyochakaa. Nguo kadri unavyoivaa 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 inachakaa. Sikwambii unapoinyosha unaifua inachakaa. Imani yako inapochakaa kama nguo inavyochakaa. Mtume akasema fanyeni mpya imani zenu. Tunafanya upya kivipi? Akthiru min qawli la ilaha illa Allah, fanyeni kwa wingi la ilaha illa Allah. Kuwa na kikao chako la ilaha illa Allah kwa siku mara 100 mara 200. Hii la ilaha illa Allah inakanusha machafu yaliyokuwa katika moyo. Ndio kazi ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Kuna mambo ambayo kwamba yako katika moyo machafu, nafsi, kujihisabu nafsi zetu. Unapenda vitu vichafu. Kuna vitu vichafu mimi na wewe tunavipenda, waliyadhu billah, wewe unavijua. Na ndio maana muda mwingi tunamaliza katika kuangalia hivyo vitu vichafu na vibaya, kama kwenye skrini, kama kwenye TV, kama kwenye simu, vichafu, kwani vya kheri havipo? Ndio moyo umeumbwa hivyo. Na ndio maana ikawa at-tariqatu ila aljannati ma takrahu ilayhi an-nafsu, njia ya peponi kitu ambacho nafsi inachukia, lakini njia ya motoni kitu ambacho nafsi inapenda. Angalia vitu unavyopenda vyote vibaya, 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 kwa sababu ndio vitu vibaya, nafsi imeumbwa hivyo. Unaposema la ilaha illallah, la ilaha illallah, hii la ilaha illallah inasafisha, inakanusha, inatoa yale mambo machafu ambayo kwamba hayatakiwi, kwa sababu unamrudia Mungu na tarada na Mungu. Angalau 300 unakaa pembeni unasema kwa siku, ili moyo huu kuleta imani mpya katika moyo, imani mpya kuyapenda mambo ya kheri, imani mpya kuyafuatilia mambo ya kheri. Dua unakaa pembeni kama hivi, unamwomba Mwenyezi Mungu. Ma min qaumin ijtama'u fayad'u ba'dhum wa yu'minu ba'dhum illa istajaba Allahu lahum du'aahum. Mtume anasema hakuna watu ambao wamekaa, watu sio mmoja, wakamuomba Mwenyezi Mungu, wengine wakaitikia amin. Mtu anasema anaomba dua, mwingine anaitikia amin. Kama hapa mmoja anaomba dua, mwingine tumeitikia amin. Illa istajaba Allahu lahum du'aahum, Mungu atawajibu dua zao. Kwa nini? Kwa sababu dua ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu dua ibada. Kwa sababu ukimwomba dua Mwenyezi Mungu lazima akujibu. Hilo unalolitaka wewe atajua ajibu muda gani, lakini lazima akujibu. Kuna kujibiwa unalolitaka wewe, hilo atataka mwenyewe akiamua, lakini kujibu lazima. Kivipi? Atakujibu labda inawezekana akakupa thawabu hilo unalolitaka siku, inawezekana akakuondoshea balaa hilo unalolitaka siku, sikakujibu. Inawezekana akakurundikia mirundo ya thawabu mingi, siku ya Kiyama ukaiona milima mingi ya thawabu, ukaambiwa malipo yako umetoa wapi? Nimetoa wapi ya Mungu? Dua ulizokuwa unaomba zile. Sijakujibu duniani, nimekucheleweshea nije kukupa akhera. Hizi hapa dua. Au inawezekana akakujibu dua yako. Kwa hiyo dua ni ibada. Na ndio maana Mtume alipoulizwa ayu duai asma, dua gani bora zaidi? Ayu duai asma, dua gani bora zaidi? Mtume akasema jawfu layl, adbaru salawati maktubati wa jawfu layl, baada ya swala za faradhi kumuomba dua Mungu, kumuomba Allah. Adbaru salawati maktuba, nyuma ya baada ya swala za faradhi ukakaa ukamuomba Mwenyezi Mungu, alafu wa fi jawfi layl, usiku. Hizi ndio dua ambazo kwamba muda nyeti kumuomba Mwenyezi Mungu. Haraka haraka Mungu anajibu dua yako. Usiku na baada ya swala za faradhi ukakaa unamuomba Mwenyezi Mungu. Usiku ndio muda wake, Lailatul Qadr. Sio muda wa kukesha tena kwenye maskrini, muda wa kukesha kwenye masimu. Huu muda wa kuzungumza, kulia na Mungu, akuone dhalili, akuone mnyonge. Mungu anapenda vile, ana inda almunkasirina qulubuhum min ajli. Mungu anapenda amuone mja wake dhalili, analia, ananungunika, anahuzunika, akimwomba Mungu, Mungu naomba, Mungu naomba, Mungu naomba, Mungu naomba. Anapenda isikie sauti yako. Mtu mmoja katika watu wa Bani Israili alikuwa mtu ambaye kwamba kana la yatawarra anil maasiya, riwaya ilipokuja alikuwa hajiepushi na maasi.
Yaani yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba maasi kwake ni jambo la kawaida, kufanya mambo mabaya, kufanya mambo machafu, mambo ya kusengenya, mambo ya madhambi tu kwake ni kawaida. Akamwambia Nabii Musa, ya Nabii Allah, inni asi llaha walakin la yuadhibuni. Musa, mimi mbona namuasi Mungu lakini sioni adhabu yoyote anayonipa. Namuasi sana Mungu mimi, sioni adhabu anayonipa. Nabii Musa akatoka akaenda kushtaki kwa Mungu, kwenda kumwambia, kafikisha ujumbe, ya Rab, mja wako fulani anasema anakuasi lakini haumwadhibu, haoni adhabu unayomwadhibu. Mwenyezi Mungu alimwambiaje Nabii Musa? Alimwambia, inni uadhibuhu walakin huwa la yadri, alam uharrimuhu almunajati haramtuhu ladhidha munajati, ninamwadhibu lakini hajui huyo, ninamwadhibu adhabu lakini hajui. Adhabu gani? Hanong'oni na mimi, hazungumzi na mimi, hana kikao cha kukaa pembeni nizungumze na Mungu, ninong'one na Mungu, hana muda wa kuamka usiku nimwombe Mungu, hana muda wa asubuhi au mchana akakaa pembeni faragha asome Qur'ani kwa ajili ya Mungu au jambo fulani amtaje Mungu. Hii ni adhabu na mwadhibu. Kumbe muda mwingine tunaadhibiwa lakini hatujui. Kuadhibiwa sio lazima unyimwe senti. Kuadhibiwa sio lazima milango yako ya riziki ibane. Kuadhibiwa sio lazima muda mwingine upate utake 10,000, inawezekana utaka 20,000, Mungu katika biashara yako anakupa 10,000. Adhabu. Inawezekana unataka katika biashara yako upate 80,000, Mungu anakupa 50,000. Adhabu hatujui. Inawezekana kuna siku nauli yako imepotea, unaenda Mbagala, umepanda katika gari la gari, nauli huna, shuka chini, toka, wamekushusha chini, konda wamekushusha chini. Kumbe hujui ni adhabu. Kuna matukio uliyafanya Mungu anakulipa humo humo. Tunaadhibiwa, unahangaika, jasho linakutoka, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kuna adhabu anazotuadhibu sisi hatujui kama adhabu, ili atufutie makosa yetu. Kujitathmini, kujihisabu mtu nafsi yake, lazima kujitathmini. Kwa muumini awe na muda wake anajitathmini, nimefanya mimi jambo gani? Mtu mmoja anaitwa Abu Dhamdham, Mtume anasema jambo lake lilikuwa dogo, ni dogo tu. Abu Dhamdham ni watu katika masahaba wa Mtume, baadhi ya maulama wakasema alikuwa katika watu wa Bani Israili. Abu Dhamdham alikuwa anafanya ibada moja, ibada kubwa, hamna ibada kama hiyo. Ibada gani? Kana idha kharaja min baitihi yaqul Allahumma inni qad tasaddaqtu bi alladhi ala an-nas. Kamaliza, anatoka nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu aliyenitukana, angalia tathmini yake, hesabu yake, aliyenitukana, aliyenisengenya, aliyenisema vibaya, aliyenigombanisha, aliyenifitinisha, aliyenifanya moja mbili tatu, mimi nimemsamehe. Ibada. Mtume anasema ayajizu ahadukum an yakuna kabi Dhamdhama, kwa nini masahaba wangu mnashindwa kuwa kama Abi Dhamdham? Sadaka yake alikuwa anaitoa hii. Kwa nini? Kwa sababu ni sadaka iliyotoka katika moyo. Ibada iliyokuwa ndani ya moyo ni kubwa kuliko ibada iliyokuwa katika mikono na miguu. Kusamehe, kuacha kiburi, kuacha majigambo, kuacha kuwadharau wenzako, kuacha kuwa na ria, kuacha kujivuna, ni ibada za moyoni, ibada kubwa. Ndio maana wengi hatuziwezi. Watu wamegombana, watu hawaelewani, wapi? Moyoni. Mtu kuna jambo amekukosea miaka miwili, miaka mitatu nyuma, wallahi hujamsamehe mpaka leo, mpaka leo hujamsamehe. Kwa nini? Ibada ambayo iko katika moyo, sio katika ulimi. Na unaweza kukutana naye ukamwambia nimekusamehe, kumbe muongo, nimekusamehe, alafu kukutana naye salamu alaykum, salam, ukienda pembeni unaanza kumsema vibaya, yule baba yule si kanifanya hivi mwaka jana, kanifanya hivi mwaka juzi yule, kuonesha kwamba wewe hujamsamehe. Ni ibada ya moyoni. Kujitathmini, kuihisabu nafsi yako ni ibada ya moyoni. Ukae pembeni, nani nimemkosea? Kuna jambo gani nimelifanya? Si ndio Abdullah ibn Salam alipewa bishara na Mtume Muhammad kwa ibada hiyo, kujitathmini, ibada ya moyo. Ataingia sasa hivi mtu wa peponi, yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Kuna kina Abu Bakar, kuna kina Sayyidina Umar, kuna kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Uthman, masahaba wakubwa wote wako pale. Wanaulizana, huyu nani atakayekuja mtu wa peponi? Mbona masahaba wakubwa wote wako hapa? Yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, hem, kaeni tayari, ataingia sasa hivi mtu katika watu wa peponi hapa. Nani huyu mtu wa peponi? Nani? Siku ya kwanza, siku ya pili, yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Siku ya tatu, yadkhulu alaikum rajulun min ahli, ataingia mtu wa peponi. Mtu gani huyu? Siku ya kwanza kaingia Abdullah ibn Salam. Siku ya pili ataingia mtu wa peponi, Mtume kakaa na jalsa yake, kaingia Abdullah ibn Salam yule yule. Siku ya tatu kaingia Abdullah ibn Salam yule yule. Huyu ana nini huyu? Masahaba wakamsimamia, fa akhbaruhu bidhalik, wakamwambia bwana, Mtume ametuambia moja mbili tatu.
Alafu Abdullah bin Umar akasema simwache. Kwa nini mtu wa peponi mara tatu abashiriwa na Mtume? Haiwezekani. Kuna jambo analifanya au jambo ambalo kwamba linatakiwa mtu aliige. Abdullah bin Umar akaomba idhafa kwake, akaomba aende nyumbani kwake akalale. Akamkubalia njoo, akaenda kwa Abdullah bin Salam, akalala siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Siku tatu ndio siku za ugeni. Ukisikia ugeni ni siku tatu. So unaenda kwa mtu bwana, nataka ugeni, unaenda kwa wiki tatu. Ah, sio ugeni. Ugeni kisheria ni siku tatu. Baada ya siku tatu ondoka. Ikizidi hapo sio ugeni, hiyo ni sadaka. Lakini ugeni kama ugeni ni siku tatu. Abdullah bin Umar akaenda, anamchunguza siku ya kwanza na ibada gani? Siku ya pili na ibada gani? Siku ya tatu, mbona sioni ibada hizo? Sioni ile kiamu leli usiku mzima, sioni. Kuna nini na ibada gani? Akaamua muulize, bale kuna ibada gani wewe unafanya mpaka Mtume amekwambia wewe amekubashiria pepo mara tatu? Siku tatu mfululizo unatokea wewe? Akaambia mimi sina ibada yoyote. Inni la dhaifu, mimi mnyonge, sina ibada yoyote. Akambembeleza, mwisho wake akamwambia inni la dhaifu wa inna awthaqa ma arju bihi la salamatu sadri wa tarku ma la ya'ni. Bas, sina mimi kusimama sana usiku, sina mimi kusoma sana Qur'an kumaliza khitma, sina mimi masuna mengi sana, pamoja na kwamba nafanya lakini sio sana. Na ibada moja ndogo ndogo. Ibada gani? Alikuwa yeye analala hana bifu na mtu, salama tu salli, kifua chake salama, ibada ya hapa hiyo, hana bifu na mtu. Fulani yule mimi nitamfanyia hivi, fulani yule mimi nitafanya hivi, fulani kamkosea mimi, fulani kamkosea moyo wake ukiwa salama kabisa. Tofauti na mwingine analala akashapanga kesho fulani mimi niamke naye yule, nitamfanyia moja mbili tatu, fulani yule mimi nitaamka nimseme jambo fulani, nikamtangazia jambo fulani. Tena wal billah, baadhi ya watu analala anapanga skendo yake kwenye simu, kesho anaamka ili amfedheshe mwenzake. Haimo hivyo. Ibada ya moyoni, unakaa wewe na nafsi yako na moyo wako basi. Huna haja ya kumpeleleza mtu Muislamu mwenzako, huna haja ya kumsema Muislamu mwenzako, huna haja ya kumchunguza Muislamu mwenzako, huna haja ya kumfedhesha Muislamu mwenzako. Moyo wako umekaa salama, salamatul qalb. Moyo wangu basi uko salama, sina bifu na chuki na Muislamu mwenzangu. Watarku ma la yaani, jambo kwenye amri ya Mungu, khutba yetu. Watarku ma la yaani, nini maana tarku ma la yaani? Kullu ma la yuqarribuka ila Allah, kila jambo ambalo kwamba halinifanyi mimi nikawa karibu na Mungu naliacha. Kila jambo ambalo halinifanyi nikawa karibu na Mungu naliacha. Kuna jambo la kunifanya nikawa karibu na Mungu, kiamu leo usiku nitasimama. Kuna zakatul fitri kama hii nitatoa haraka haraka. Lakini kuna jambo la ibada, nida, adhana inaitwa msikitini, hayya ala sala, hayya ala falah. Wewe uko katika skrini yako unaangalia mpira, unaangalia movie, hayya ala sala, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamati sala, qad qamati sala, huku mpaka imamu anasalisha mpaka anamaliza kuswali. Wewe uko katika skrini yako na movie, wewe uko katika simu yako na chati, wewe uko katika simu yako unaangalia uhabithi, uchafu. Yeye hana hiyo. Nikisikia amri ya Mungu nimetoka. Mifumo miwili, lakini hii mifumo inatokea wapi? Sio mkononi, inatokea kwenye nafsi. Kujitathmini nafsi, mtu akae na nafsi yake jitathmini, mimi nafanya 1 2 3 4 5, Mungu ataka. Nalifanya 1 2 3, Mungu anaridhia na anataka. Unaongeza na unazidisha zaidi hapo. Nimesimama kutekeleza amri na ni wito wa baba yetu mlezi, shekhe wetu Mtanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, kwa vile anavyotupenda sisi vijana, kwa vile anavyotutanguliza sisi watoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya maneno yaingie kwangu mimi mzungumzaji, yani athiri na anisafishe moyo wangu, na vile vile Mwenyezi Mungu ajalie haya maneno iwe sababu ya nyinyi mliohudhuria hapa kuyasikiliza, ni sababu ya kuingia katika nyoyo zenu na kuathirika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu na atupe taufiki katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Lailatul mwezi wa Ramadhani.